Jamaa mmoja yeye ilikuwa akidhulumu watu sana, akionea watu, akiwadhulumu kuwafanyia chochote, na yeye ikawa ni tajiri, akishtakiwa yuwahonga yuachwa, yuashtakiwa yuwahonga yuacha. Siku hiyo akaua. Alipoua kesi zimekithiri, akaamua afungwe. Serikali kaamua huyu mtu amfunge kwa sababu analeta ufisadi. Akafungwa. Baadaye akaketi na askari jela, akamwambia askari jela, mimi nitakupatia kiasi chochote cha pesa unachotaka, lakini tu nifanyie njia nitoke hapa. Yule akamwambia, sahihi, maaskari ni wingi sana, siwezi kukutoa. Njia ya wewe kutoka ni moja tu peke yake, ukifanya nitakavyokuelekeza utatoka. Muda fulani, mara nyingi ikifika muda wa mchana ama alasiri, kuna janaeza huwa linaletwa hapa, mtu amefariki. Kwa hiyo ngojea mchana ama alasiri, iwapo itakuja janaeza utapata habari. Ukipata habari fanya bidii, maanake majanaeza wakati huo ilikuwa ni ya masanduku, mtu yafinikwa ndani. Fanya bidii wewe uende ukafungue sanduku, uingie ndani ya lile janaeza, yule maiti mweke juu yako, wewe uwe chini ya maiti. Wale watabeba maiti yule kuna kumzika pasi na kuhisi wala kugundua kwamba janaeza ni zito zaidi. Maanake hata ukigundua ni zito hawezi sema wacha tumchunguze maiti uko ndani, labda kuna kitu kimeingizwa zaidi. Mtu apati moyo huo kwa sababu ni maiti. Basi maiti ikaletwa, imekafiniwa vizuri, jamaa akafanya kila njia, akatoka kwa madai kama yuenda chooni, yuenda wapi, akaenda akaingia katika janaeza, akaingia chini. Huyu ameidiana naye kwamba after nusu saa nitakuja kufukua nikutoe, unilipe changu na uende zako. Basi akafanya hivyo, akaingia. Wale jamaa akang'ang'ana na maiti yule mpaka wakamfikisha makaburini, wakamzika. Yule jamaa ameketi ndani ya kaburi lile, amevumilia, akavumilia, majasho yanamtoka, oksijeni yazidi kupotea, hapati. Basi ameketi, ametulia, anaendelea kuvumilia, muda huyafika ama ashanisahau. Mwisho wa kwisha akimfungua akasema, wacha nimwangalie huyu maiti ni nani, niko na yeye hapa juu. Akimfungua kumbe ni yule mtu aliahidiana na yeye kwamba atakuja kumtoa baada ya nusu saa, ndiyo maiti aliyefariki, na hakuna anayejua habari hii isipokuwa yeye. Akabakia hapo akijiangalia vile anavyokufa mwenyewe. Wallahi la tasilu damu dhalim illa makanu alladhi ujriya fihi dhulm, haitamwagika damu ya mwenye kudhulumu isipokuwa sehemu ambayo kwamba itafanyika.